Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii. Karima Story bwana amekuja hapa analalamika kweli kweli kwamba WCB walikuwa wanasema kwamba Harmonize anavuta sijui sigara, Harmonize sijui anavuta nini, anavuta sijui nini, anavuta sijui nini, wakati wakati hata msanii wao pia kumbe anavuta.
Anavuta subira. Ameonekana akiwa naye anavuta. Kwa mwingine anasema kwamba Diamond anagongea fegi kwa mshikaji kwa Uzi Arifa. Umeona, na akapewa.
Anagongea fega, anapiga bangi.
Ongea bangi ni kitu kibaya sana. Ongea tu sigara, yani watajua wenyewe ni sigara gani, ni sigara kubwa au ndogo. Kwa wavutaji unajua kwamba una sigara kubwa, kwa hiyo utajua unapewa sigara gani.
Kwa hiyo kusema bangi.
Bangi si unajua ni kwenye nchi ambazo ziko huru unataja tu bangi.
Sema kwa unataka useme dawa.
Sasa dawa utajua ni Panadol. Sigara utajua ni sigara Hiyo hiyo.
Sigara kubwa.
Umeona? Kwa hiyo watu wasema kwamba Diamond ameonekana anagongea bana kwa mshikaji na akapewa kweli na Diamond na akawa ameshikilia.
Sigara kubwa.
Sasa watu wanasema kwamba Diamond naye anatumia, mara alikuwa sehemu yuko kama vile
Aliulizwa na daktari akasema pombe anatumiaga mara moja moja. Si unajua vijana. Kwa hata hiyo kitu hata kama sigara kubwa mara moja si vijana. Unajua.
Lakini hiyo ni hatari hiyo sasa. Lakini yani kama hujawahi kuitumia, haitakiwi utumie. Kwa sababu hiyo yenyewe ni hatari kwanza. Unasikia kwanza pafu moja si miaka 7, yaani kitu tu kama ile mwisho wake miaka 7 akili haijakaga vizuri, yani haijasettle vizuri yani.
Kwamba unafanyaje?
Yani akili yako inakuwa haiko sawa. Yani kama kwenu hamvutagi unaweza kuwa hadi mwehu. Kwa hiyo kama kuna ukoo kwenu unavuta fresh, unaona washikaji wengine tu wanatumia tu iko fresh. Lakini kama kwenu ndo wa kwanza, wewe utakuwa mfano kuchanganyikiwa kwa bangi. Kwa hiyo usizoee, usije ukasema sure, mimi nakwambia vitu ambavyo mimi nishaviona.
Hamna bwana.
Unajua kwamba huyo unaona ameshaga chizi, huyo amechizi kwa sababu ya kwao wavutaji bangi, lakini akajichanganya kuvuta makundi alimfundisha ashakuwa chizi. Kwa hiyo usije ukajichanganya kuvuta bangi eti na mimi nipate steam.
Kwa kumbe ile kitu inaendana na ukoo.
Na ukoo ya ukoo ukijichanganya, kwa sababu ni tofauti kabisa. Wewe kama unaweza, mimi nilikuwa nasimuliwa na msho wangu ashaye kutest siku moja, alikuwa ananiambia kwamba
Sasa kweli nishagasikia hata mimi story fulani hivi anasema kwamba sisi ukoo wetu bwana hauruhusiwi kuvuta bangi. Kwa ile issue inaenda kiukoo.
vitu kama hivyo kiukoo, kwa ukivuta unachanganyikiwa. Mimi kwa nilihadithiaga mzee alijaribu kupiga hivi puff moja, mzee wangu kitambo sana, miaka ya zamani sana, akaniambiaga alikuwa akiona kishimo hivyo, anaona vile shimo kubwa, kashimo kadogo, yani kakanyaga hivi hata mguu hautoshi.
Nani?
Kuna anaona vile kubwa.
Lakini wanasema kwamba ile inasaidia kulima kama nguvu.
Si inategemeana sasa, inategemeana. Nakwambia kama ni kama vile maombi. Unaweza kuvuta ukasema kwamba unanuia kwamba nataka nivute hii bangi nikasome. Yaani nikasome leo mpaka wanikubali. Na kweli utaenda kusoma kuanzia hulali unakesha. Nataka nivute hii nikalime. Inakupa nguvu, yaani jinsi unavyojiweka wewe, imani yako inakuja kwamba hivi bangi na nikivuta imenipa uwezo.
Kwa mtu anapovuta hivi anawaza kwamba nikivuta nikimaliza hapa kapige jembe mpaka kwa unapata ile nguvu.
Nikafanya kitu fulani. Unapata ile nguvu, ni imani fulani hivi. Kwa hiyo usizoee, usio ukasema kwamba eti unavuta mtu yeyote. Unaweza kuvuta tukakuta umelala mtaroni kwa jumla kabisa, ni kwa hivyo hivyo nyumbani ukapachukia. Kwa hiyo unaposema Mondi, ni pamoto hapo ndugu yangu. Kama amepiga sigara kubwa, unaweza kashangaa kaanza kuimba nyimbo ambazo hajawahi kuzisikia.
Katika story hapa sasa kwamba sasa kulikuwa na haja gani kumsema Harmonize anavuta? Nikikumbuka matusi mpaka mameneja wake wakasimama kidedea, anavuta, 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 anavuta. Msimtukane mamba wakati hamjavuka mto. Kiko wapi huko USA anavuta nini? Kwamba kiko wapi?
Uko mcho kama nasema kwamba anavuta.
Je, huko USA anavuta nini?
Kwa hiyo maana yake watu wameshaamini ni sawa. Alikuwa nani yule, unajua alikuwa mheshimiwa Paul Makonda yupo Mnaga, na nimemuona Harmonize alikuwa si Nigeria kipindi hicho. Kuna kitu anakaa anavuta si ni bangi, nataka akirudi hapa aniambie. Kumbe Harmonize ndio alikuwa katika hatua za mwisho za kujiondoa safi. Kwa hiyo alikuwa anavimba, ni kwa sababu yeye ndio mimi kama mlezi, ukiachia kwamba mimi ni mlezi wa WCB, mimi pia ni kiongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nataka nione Harmonize akifika hapa Dar es Salaam, nimeona ameposti picha akiwa anavuta kitu na kile kitu inaonekana ni bangi. Akifika hapa nataka atoe maelezo ya kutosha. Harmonize alifikaga tu akawa haeleweki, mara amejikataa, akawa amejikataa jumla. Umeona? Kwa hiyo mambo ni mazito sana. Harmonize yeye inaonekana alianzaga kidogo masuala fegi na nini, akawa anapiga mdogo mdogo, ndio maana akawa ambassador wa Yes.
Kweli?
Yeah, unajua mtu unapokuwa balozi kama kwa sababu nataka utoe mfano.
Unaona kwamba una
Ndio maana akasema kwamba Ibra hawezi kwa sababu ni mtoto mdogo, hawezi kutangaza sigara.
ya bado mdogo, hawezi kutangaza na sigara ya. Unaona gani anatangaza anavuta kabisa nini? Anavuta na kina yule nani yule Wizi, nani yule Country Wizzy. So unaona kwa anashtua nini kwa sababu mapafu wenyewe ni watu wazima wale.
Okay. Huyu hapa anasema kwamba usikute yeye ndo kamfundisha Harmonize mambo hayo.
Diamond. Diamond ndo trainer.
Okay, anasema kwamba sio uongo eti. Anasema si ni babake, karithi vitu vya babake. Huyu mwingine anasema kwamba kabisa, kwa sasa kwamba ushaona wapi Diamond anavuta bangi wewe? Huyu mwingine anasema kwamba mkuki kwa nguruwe. Huyu anasema kwamba tatizo WCB walishatumia mbinu nyingi sana ya kumzima Harmonize, ila Allah anambrace tu. Anasema kazidi kwamba tutazidi kumkubali hivyo hivyo cause hatuna msanii asiyevuta bangi.
Nchi. Itakuwa msanii asiyevuta bangi.
Huyu hapa anasema kwamba onesha Diamond akivuta bangi. Anasema halafu ni tagi uchukue buku 10 chap. Ongea sasa kwamba hadi Zuchu mbona anavuta bro. Sio bangi tu, 10,000 yako nitakulia bure.
Eti Zuchu.
Sasa kwamba angalia msanii wenu maziwa yashamdondoka kabisa. Tutanyonya stage ni wewe subiri. Nani huyo?
Si Harmonize kanenepa. Watu wana mambo.
Jamani sio mimi. Eti angalia msanii wenu maziwa yashadondoka kabisa, tutamnyonya stage. Sasa kwamba anavuta pumzi alafu usifananishe bangi za Ulaya na hizi za Chibonge. Eti zile ni zinauzwa ni dola, lakini hizi zinauzwa buku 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 jero. Sasa kwamba kula anavutishwa bwana avuti. Kwa sasa kwamba Harmonize kajifunzia kwake alipomsajili alimkuta anavuta ndo na Konde na akaanza kujifunza. Kwa sasa kwamba alafu tayari jamani huyu hapa mwingia sasa kwamba mimi nakupenda sana wewe. Kwa sasa kwamba yani nao umekosa cha kuongea, ushaamia kwa shisha. Au sasa kwamba Harmonize mimi nampenda kwa sababu tumetokea wote Tandahimba. Ila sasa kaka Tandale anaimbaga vitu vya ajabu sana, akivuta hakawii kutuimbia. Eti njoo nikupake weze. Sasa kwamba sasa asipovuta bangi si watakataa kupiga naye picha. Anasema kwamba hajapenda, ila inabidi tu mtu afanye hivyo, msimseme kwa vibaya jamani.
Nani Mondi? Okay.
Kwamba si sasa asipovuta bangi si watakataa kupiga naye picha.
Kwa hiyo inabidi afanye tu hivyo hivyo. Hamna namna.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.